Hiki ni kitabu cha Isaya 2 kuanzia mstari wa 10. Biblia inakwambia ingia ndani ya jabali ukajifiche mavumbini mbele za utisho wa Bwana, mbele za utukufu wa enzi yake. Kwa hiyo Biblia inakwambia ingia ndani ya jabali. Hili jabali ni nini? Hili jabali inamaanisha ni Yesu mwenyewe. Yesu ndiyo jabali, na yeye alitumwa kwa ajili ya kondoo wa Israeli waliopotea. Kwa hiyo macho ya mwanadamu yaliyoinuka yatashushwa chini na kiburi cha mwanadamu kitainamishwa. Kwa hiyo Biblia inakwambia kwamba viburi vya wanadamu vitainamishwa na macho yaliyoinuka, mtu anapoinua macho hiyo ni dalili ya kwamba anakudharau au ana kiburi. Kwa maana nyingine, kwa nini watu wana viburi? Kwa sababu siku hizi watu wanafikiria kwamba anaweza akaishi maisha anavyotaka. Kwa hiyo tuendelee. Kiburi cha mwanadamu kitainamishwa, naye Bwana peke yake atatukuzwa siku hiyo. Ni siku gani hiyo? Ni siku ambayo viburi vya wanadamu, na Biblia inakwambia kiburi ni dhambi ya uasi. Na kuasi ni nini? Kuasi ni kutofuata sheria. Kwa hiyo unapokuta mtu anaambiwa usizini akaendelea, huyo mtu ana kiburi. Kwa hiyo Mungu anakuambia siku hiyo, siku ya mwisho, watu wote wenye viburi watapata tabu sana. Na ikaendelea kukwambiwa siku hiyo atakaye tukuzwa ni Yesu peke yake. Naendelea. Kwa maana kutakuwa siku ya Bwana wa majeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno. Biblia inakwambia siku ya Bwana itakuwa juu ya wote wenye viburi na majivuno. Kwa hiyo kiburi, mtu mwenye kiburi yoyote ana uasi ndani yake. Na unapoongelea uasi ni nini? Kutotii sheria. Kwa mfano wewe unapoitwa muasi wa nchi, inamaanisha hujatii sheria fulani za nchi. Au tunaposema mtu kaasi jeshi, ina maana hajafuata sheria za jeshi. Kwa hiyo mtu mwenye kiburi ni mtu yoyote ambaye ana roho ya uasi. Mtu mwenye roho ya uasi ni mtu yoyote ambaye hafuati sheria. Kwa hiyo kuongea kwa unagaubaga hapo kwenye hii sentensi inayokuambia wenye viburi wote na majivuno siku hiyo watashushwa chini. Kwa maana nyingine Biblia inasema wale wote ambao wanaasi sheria ya Mungu siku hiyo watakipata cha mtema kuni. Nitarudia. Kwa maana kutakuwa na siku ya Bwana wa jeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno, na juu yote yaliyoinuka yatashushwa chini, na juu ya mierezi yote ya Lebanoni iliyo mirefu na kuinuka. Kwa hiyo hapa anamaanisha watu wote waliotukuzwa wakatukuka, watu wote wenye heshima zao hapa duniani, siku hiyo watakuwa kama watoto wa kike. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Yeremia 19 Anakuambia siku ya Bwana watu wote unaowajua wewe, makomando sijui wa jeshi la Marekani na visili sijui Mossad, watu wote unaowajua wewe wataalamu hapa duniani, siku hiyo watakuwa kama wanawake. Kwa nini Biblia inakwambia watakuwa kama wanawake? Kwa sababu mwanamke wa kawaida yoyote anapoona mende anafanya nini? Anapanda juu ya dawati au juu ya meza. Kwa hiyo tunaendelea. 17, na majivuno ya mwanadamu yatainamishwa na kiburi cha watu kitashushwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Nazo sanamu zitatoweka kabisa, tukianza na sanamu za kanisa Katoliki. Kwa hiyo siku ya mwisho, kwa maana nyingine tunaiita siku ya vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa nyuklia. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Yoeli 3, anakuambia kuna vita inaitwa kuna kitu kinaitwa vita ya Armageddon. Kwa Kiebrania tunaita Armageddon. Vita ya Armageddon ambayo ni vita kuu ya tatu ambayo itapiganwa na nyuklia. Kwa hiyo siku ya vita ya tatu hakutakuwa cha msikiti wa Maka wala cha bibi yake na Madina. Utaenda kusoma kwenye Biblia utaona kitakachotokea ni nini. Ndio maana Biblia inakuambia siku hiyo watu wote waliojitengenezea sanamu za kuabudu, moja kati ya sanamu za kuabudu ikiwepo na Yesu Kristo yule mweupe, huyo hajawahi kutokea na hayupo kwenye Biblia. Kwa hiyo siku hiyo miungu yote hii mnaoabudu mtaificha chini kuepuka adhabu ya yeye aketie kwenye kiti cha enzi. Na watu wataingia ndani ya pango za majabari na ndani ya mashimo ya nchi mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake. Kwa hiyo wanapokuambia Yesu atakuja kushikana na wewe mikono, lakini maandiko yanakuambia yani siku ya hukumu watu watakimbia kujificha kwenye majabari. Kwa nini? Kwa sababu atakayekuwa anakuja kwenye mawingu atakuwa anatisha. Siku hiyo hakutakuwa na cha Jesus Kristo, Mama Maria utuombee, wala sijui nani huko wa Uarabuni. Kwa hiyo siku ya Bwana itakuwa ni siku ya kutisha, na watu wataingia ndani ya pango na majabari na ndani ya mashimo ya nchi mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake, atakapoondoka ili atetemeshe mno dunia. Kwa hiyo Biblia inakupa sababu kwa nini watu watakuwa wanajificha kwenye mapango ya nchi, kwamba Biblia inakwambia watu watakuwa wanakimbia wajifiche kwenye mapango ya nchi, kwenye mashimo ya dunia, ili wajifiche watoke katika uso wa yeye aketie kwenye kiti cha enzi. Alafu ikaendelea kukuambia kwa nini watu watakuwa wamejificha kwenye mashimo, kwa sababu Yesu ataamka kuitetemesha dunia. Ataitetemeshaje? Kupitia vita ya nyuklia. Kulingana na sayansi, wanasayansi wanakuambia vita ya nyuklia ikipiganwa kati ya mataifa mawili tu, hata sio matatu wala manne, labda tuseme Marekani na Urusi, mabomu 1000 ya nyuklia yanatosha kuifanya hii dunia itikisike. Sio kutikisika kama tetemeko linavyotikisika. Yaani Urusi na Marekani wakienda kwenye vita ya tatu ya dunia, hii dunia itakuwa inatikisika kama mlevi unavyomuona akiwa anatembea barabarani. Ndio maana Biblia imekwambia siku hiyo, siku ya Bwana ambayo itakuwa ni vita ya Armageddon, Vita ya Armageddon kanisani hawafundishi, wanawafundisha tu jinsi ya kuwa tajiri. Vita ya Armageddon kwa maana nyingine tunaita, kwa maana rahisi tunaita vita ya tatu ya dunia. Hiyo vita ya tatu ya dunia kulingana na Ezekieli 38 itahusisha baadhi ya nchi za Afrika. South Africa akiwa katika listi ya juu. Kwa hiyo siku ya Bwana Biblia inakwambia ni siku ya kiza, na Mungu anaendelea kukuuliza kwamba sio kuuliza, anatoa onyo akisema, ole wao waitamanio siku ya Bwana, maana siku ya Bwana itakuwa ni siku ya utisho. Unaona? Kwa hiyo tuendelee. Bwana na utukufu wa enzi yake atakapoondoka ili aitetemeshe mno dunia. Siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake na fedha zake. Siku ya vita inaitwa Armageddon. Kuna siku inaitwa siku ya Armageddon, vita ya tatu ya dunia. Ndio maana matajiri wakubwa Ulaya wameanza kutengeneza mahandaki ya kuweza kuwakinga na vita ya Armageddon au vita ya tatu ya dunia. Ndio maana Biblia imekwambia watu watajificha kwenye mashimo na milima. Hiyo mashimo inamaanisha mahandaki. Nchi kama Sweden wameshatengeneza mahandaki makubwa ya kuweza kuchukua watu kama nchi nzima hivi. Kwa hiyo Biblia inakwambia siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake za fedha na sanamu zake za dhabihu walizojifanyia ili kuziabudu kwa fuko na popo. Kwa hiyo siku ya Bwana ambayo itakuwa ni vita ya tatu ya dunia, siku hiyo hakutakuwa na cha kwamba mimi ni Mkristo au mimi namwabudu Mama Mary Maria. Kwa hiyo kwenye siku ya Bwana au tunaita vita ya Armageddon kwa Kiingereza, hakutakuwa na cha Bikira Maria utuombee, wala Yesu utufanyie nini. Kwa hiyo naendelea, siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake. Kwa hiyo ile sanamu mliosimamisha pale kwenye kanisa lenu halitaweza kuwaokoa. Na kwa wale wengine mnaoabudu mawe, mmeweka jiwe mnalizunguka, siku hiyo hilo jiwe halitakuwa na msaada wowote. Ili aingie ndani ya pango za majabali, ndani ya tundu za miamba iliyopasuka mbele ya utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake, atakapoondoka aitetemeshe mno dunia. Kwa hiyo siku zinakuja ambapo Bwana wa majeshi, ndio maana anaitwa Bwana wa majeshi. Kwa Kiingereza majeshi tunaita armies. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mungu ni Bwana wa majeshi tunamaanisha nini? Kwamba yeye ni Mungu wa vita. Kwa hiyo Mungu atakaposimama kuitetemesha dunia, unaambiwa watu na masanamu yao, sijui sanamu la Mama Maria, sanamu la Yesu, sijui jiwe la kuabudu wapi Maka. Hakuna kitu kama hicho siku hiyo. Siku hiyo itakuwa ni Yesu na moto atakaokuwa anatembea nao, kama aliposema kwenye Isaya 63, Isaya 65 mstari wa 15. Isaya 63 mstari wa 15, Biblia inakwambia Yesu atakuja na moto. Kwa hiyo siku hiyo haitakuwa na Mama Maria utuombee wala bibi yake na Mama Maria. Ni wewe na matendo yako ulifanya nini? Kwa wale watu ambao wataogopa zaidi watakimbilia kwenye vitu vinaitwa maandaki. Kwa Kiingereza tunaita underground bunkers. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Isaya 66 kuanzia mstari wa 15. Unasema, maana Bwana atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli. Kwa hiyo kumbe Biblia inasema kwamba Yesu atakuja na magari yake ya moto, au tunayaita magari ya kisulisuli. Kwa hiyo ile wanaoonyesha kwenye movie kwamba Yesu anakuja na paa na mabawa, ule ni uongo. Biblia inakwambia Yesu atakuja na vitu vinaitwa magari ya kisulisuli na malaika wake maelfu kwa maelfu kwa maelfu. Alafu hayo magari ya kisulisuli hayatakuwa yanatoa maua, yatakuwa yanatoa moto. Ndio maana unaambiwa dunia itatikisika kama mlevi na itawayawaya na kuyumbayumba kwenye muhimili wake, kwa sababu unaposoma kwenye sayansi wanakuambia dunia imesimama kwenye muhimili. Kwa hiyo Yesu atakapokuja, ile misingi ya dunia au ule muhimili wa dunia utatikisika na kuyumbayumba. Kwa hiyo hapo haitakuwa kwamba kuna asijui sisi mchungaji wetu sijui ni Gwajima, Rwakatare, nani Matezi, Pengo, Kardinali nani, shehe nani, hakuna kitu hicho siku hiyo. Siku hiyo itakuwa ni kati ya wewe na muumbaji wako. Nitarudia tena, Biblia inasema maana Bwana atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto wakao na maonyo yake kwa miali ya moto. Kwa hiyo umeambiwa Bwana atakuja na magari ya kisulisuli, sio atakuja na mabawa anapaa kama njiwa. Na hayo magari ya kisulisuli yatakuwa yanatoa moto, na huo moto utakuwa katika miali ya moto, au kwa Kiingereza tunaita high concentrated laser beam. Kwa hiyo hizi pepo za kisulisuli zitakuwa zinatoa kitu kinaitwa miali ya moto, kwa Kiingereza tunaita high concentrated laser beam. Ndio maana kwenye Biblia anakuambia mmoja katwariwa, mmoja kaachwa kwa sababu ya huyu moto yule. Kwa hiyo hapo kutakuwa kuna mmoja anayeangamizwa, mmoja anaokolewa, mmoja anaangamizwa, mmoja anaokolewa. Mstari wa 16, kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili Kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi. Kwa hiyo kitabu cha Isaya 66:16 kinakwambia watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
Ukiangalia muda kesho atakuwa ametoa. Haionekani kitu.
Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Isaya 19 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, ufunuo juu ya Misri, tazama Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, anafika Misri. Kwa hiyo unapoongelea Misri ya kwenye Isaya 19, anaongelea Misri ya kiroho. Kwa jina jingine tunaita Marekani. Ya kwa nini Marekani inafananishwa na Misri? Maana ya neno Misri kwa Kigiriki inamaanisha nyumba ya utumwa. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo anakuambia Bwana wetu alisulubishwa Misri. Hiyo ni Misri gani? Hiyo ni Misri ya kiroho. Yesu hakusulubishwa Misri. Kwa hiyo hii siku za mwisho kutakuwa na nchi ambayo itakuwa inafanya mambo yaliyokuwa yanafanywa Misri, ikiwemo utumwa. Na nchi iliyohusika sana na utumwa hapa duniani ni nchi ya Marekani. Na ukienda Marekani sasa hivi mpaka mitaa yao wamejenga kama Misri ya zamani. Kwa hiyo hiyo ndo Misri mpya au Misri ya kiroho ambapo Bwana wetu amesulubishwa. Kwa nini tunasema Bwana wetu amesulubishwa Misri? Kwa sababu badala ya Bwana kuwa na rangi kama shaba, amekuwa na rangi nyekundu. Huko ni kumsulubisha Bwana mara ya pili, au tunaita hiyo ni crucifixion. Kwa hiyo tunaendelea. Na sanamu za Misri zitatikisika mbele zao, na mioyo ya Misri itayeyuka ndani yake. Nami nitawaamsha Wamisri juu ya Wamisri, nao watapigana. Kwa hiyo tunaona Misri ya zamani, hiki kitu kutokea Wamisri kwa Wamisri kupigana. Hii inaongelea kitu kinachoitwa vita ya wenyewe kwa wenyewe ambayo itatokea Marekani. Mungu anakwambia atawaamsha Wamisri, watapigana wao kwa wao. Na ndicho kinachoendelea sasa hivi kwenye taarifa ya habari. Mgawanyiko wa Misri au mgawanyiko wa taifa tunaoliita Marekani. Turuke 16. Katika siku hiyo Misri itakuwa Kama wanawake itatetemeka na kuogopa kwa sababu ya kutikiswa kwa mkono wa Bwana. Tunarudi tena kwenye kile neno kutikisika, au Yesu atakapoitikisa dunia kama mtu atikisavyo mti wa maembe. Kwa hiyo unaambiwa Misri itatikisika siku hiyo Bwana atakaponyanyuka na wingu jepesi. Tunavyosoma hapa kwamba tazama Bwana anapaa juu ya wingu jepesi. Hii ni sawa na kwenye Isaya 66:15 ambayo anakwambia Bwana atakuja na kipepo wa kisulisuli. Kwa hiyo Mungu atakuja na vitu vinaitwa pepo za kisulisuli, au kwa jina jingine tunaita wingu. Atapaa juu ya Misri ambayo ni Misri ya kiroho au Marekani. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo waliofanya watu wa Marekani. Kwanza, kitu cha kwanza, Marekani imetengenezwa juu ya umwagaji damu wa watu weusi au wanaitwa manigro. Kwa hiyo hii ni kitabu cha Amosi 9 mstari wa 8. Angalieni macho ya Bwana Mungu yanauangalia ufalme wenye dhambi, nami nitauangamiza utoke juu ya uso wa dunia, lakini sitaiangamiza kabisa nyumba ya Yakobo, asema Bwana. Kwa hiyo maandiko yanakuambia macho ya Bwana, ambazo ndo hizi pepo za kisulisuli au wingu jepesi tuliyosoma, yanauangalia ufalme utendao maovu, maovu ikiwemo na kuanzisha nchi kwa kumwaga damu kama nchi kama Marekani na mataifa ya Ulaya yalivyofanya. Unatengeneza nchi yako kwa kumwaga damu ya watu au kwa kutumia watu, alafu mwisho wa siku walipi. Kwa hiyo sio kwamba Mungu amefumba macho kwa mambo ambayo yanaendelea hapa duniani. Mambo ambayo Mungu anachukia ni kuanzisha nchi kwa kumwaga damu kama nchi ya Marekani ilivyoanzishwa. Unaona watu wa Marekani sasa hivi wanaishi vizuri tu na ni nchi nzuri. Sio kwamba Mungu amefumba macho. Kwa hiyo Isaya 19 inaposema Bwana ataitembelea Misri na wingu jekundu na wingu jepesi, inamaanisha kwamba Misri ni jina la Kigiriki linalomaanisha nyumba ya utumwa. Misri ni jina la Kigiriki linalomaanisha nyumba ya utumwa, kama Marekani ilivyogeuka kuwa nyumba ya utumwa au kiwanda cha utumwa. Kwa hiyo Marekani, kulingana na maandiko, hiyo ni nyumba ya utumwa. Kwa hiyo turuke mstari wa 11.
Siku hiyo nitaiinua tena maskani ya Daudi iliyoanguka. Tunaposema maskani ya Daudi, kwa Kiingereza tunaita the house of David, kwa Kiebrania tunaita Bayathi Dawada. Hiyo ndo nyumba ya Daudi iliyoanguka, na lile ndo kanisa ambalo Petro aliambiwa atalisimamisha. Kwa maana nyingine tunaliita kwenye Agano la Kale nyumba ya Daudi, sio kanisa Katoliki. Lile kanisa ambalo Petro aliambiwa atalisimamisha na wala milango ya kuzimu haitaweza kulifanya kitu chochote, hiyo ni nyumba ya Daudi. Ukienda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana 7 kuanzia mstari wa kwanza, wale 144,000 kutoka katika kila kabila la Israeli, wale ndio nyumba ya Daudi. Kwa hiyo kanisa ambalo Petro aliambiwa atalisimamisha, hiyo ndio nyumba ya Daudi, kama maandiko yanavyokuambia. Siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziziba mahala palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Kwa hiyo mpaka hapa unatakiwa uweze kujua kwamba nyumba ya Daudi ilianguka. Na ukienda kusoma kwenye Yeremia 33, Mungu anakuambia hataiangamiza nyumba ya Daudi, bali atamnyanyua Daudi kuwa mfalme tena. Unapoenda kusoma kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 8, unaambiwa Daudi atakuwa mfalme wa wana wa Israeli tena. Atakujaje? Hiyo nayo ni elimu nyingine. Kwa hiyo hapa mwisho, ili Daudi aweze kuwepo, lazima na nyumba ya Daudi iwepo. Nyumba ya Daudi unaenda kuisoma wapi? Nyumba ya Daudi unaweza kuisoma kwenye Mambo ya Nyakati wa kwanza mstari wa 10. Pale utaikuta kitu kinaitwa nyumba ya Daudi. Kwa hiyo Mungu anapokuambia siku za mwisho Mungu atainyanyua nyumba ya Daudi, sio kanisa la babu yako au kanisa la mchungaji wako au dini yako. Biblia inahusiana na nyumba ya Daudi, na nyumba ya Daudi ni wana wa Israeli. Ukienda kusoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 15 wameiongelea tena nyumba ya Daudi. Kwa hiyo Petro alivyoambiwa kwamba kwenye huu mwamba nitalijenga kanisa, haikumaanisha kanisa Katoliki, ilimaanisha nyumba ya Daudi, kwa sababu Petro ndiye Daudi, kama ukiweza kuelewa. Kama Eliya alivyokuwa Yohana, Petro naye alikuwa Daudi. Kwa hiyo nyumba ya Daudi itajengwa juu ya mtume anaitwa Petro. Ndio maana ukisoma kwenye Ufunuo anakuambia Yerusalemu itakuwa na milango 12 ya mitume 12, na Petro akiwa ndio mtume mkuu. Hiyo inamaanisha ni nyumba ya Daudi. Kwa hiyo mchungaji wako anapokuambia watu wote wanaweza kuokolewa, hakuna Mungu wa hivyo hapa duniani. Hakuna Mungu wa kuokoa watu wote hapa. Na Mungu anapokuambia, watu wanapokuambia Mungu anapenda watu wote, Mungu anachukia pia. Ndio maana kuna kipindi Mungu alikuwa anataka kuliangamiza taifa la Israeli mpaka Musa anambembeleza Mungu. Wewe hujawahi kujiuliza ni kwa nini? Kwa sababu Mungu na yeye ana emotion kama wewe. Ndio maana Biblia inakwambia tumuumbe mtu mfano wetu. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nachukia mtu akinifanyia kibaya, na Mungu pia anachukia. Kwa hiyo na Mungu vile vile, kama mimi nina watu naowapenda na Mungu ana watu anawapenda. Hao wakiwa ni wana wa Israeli. Na Mungu pia ukienda kwa wana wa Israeli, Mungu hawapendi wana wa Israeli wote. Mungu anawapenda baadhi ya watu katika taifa la Israeli, wakiwemo watu wanaoitwa nyumba ya Daudi. Kwa hiyo ukija kuangalia unaambiwa Injili itahubiriwa kwa mataifa yote. Ile sio Ukristo. Injili ni kwa ajili ya wana wa Israeli, ambao wana wa Israeli ni wale walioenda utumwani, tukianzia na Manigo. Hiyo ndo nyumba ya Daudi. Kwa hiyo kanisa lenu Katoliki, sijui mchungaji wenu, sijui Gwajima, sijui mpumbavu gani, sijui kanisa Uislamu, sijui nani, hakuna kitu, hakuna Mungu huko. Mungu anashughulika na nyumba ya Daudi. Hata wale mitume wote, wale mitume walikuwepo Agano la Kale, wakaja wakawa mitume. Ile ilikuwa ni nyumba ya Daudi. Nitarudia tena kusoma.
Siku hiyo nitaiinua tena maskani ya Daudi iliyoanguka. Siku gani? Unapoona kwenye Biblia wanakuambia siku hiyo, tunamaanisha siku ya mwisho. Kwa hiyo siku hiyo Mungu atainua maskani ya Daudi na kuijenga kama ilivyokuwa zamani, iliyoanguka, na mahana kuziziba mahali palipobomoka, nami nitainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale, wapate kuyamiliki mabaki ya Edomu na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu. Kwa hiyo Mungu tu ataishia kuinyanyua nyumba ya Daudi, vile vile nyumba ya Daudi itawamiliki mataifa. Na mtu anayeitwa Edom, mtu anayeitwa Edom ni Esau. Aliitwa Edom kwa ajili gani? Kwa sababu alizaliwa mwekundu. Edom kwa Kiebrania tunamuita Adawani. Kwa Kiingereza maana yake ni wasted away he is, kwamba hana melanin au skin pigmentation. Kwa hiyo Biblia inapokuambia siku zinakuja ambapo itainyanyua nyumba ya Daudi nao watayamiliki mabaki ya mataifa, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani na watawala watakuwa wana wa Israeli chini ya nyumba ya Daudi. Kama zamani Daudi alivyoyatawala mataifa yote akawa kimya mbele zake, na ufalme wa mbinguni utakuwa hivyo hivyo. Daudi wakati anatawala dunia kipindi hicho, ule ulikuwa ni mfano wa ufalme wa mbinguni. Tunaposema mbinguni tunamaanisha ni utawala. Kwa Kiingereza tunaita dominion. Kwa mfano Biblia inaposema natazama nikaona mbingu mpya na nchi mpya, zile za kale zimekwisha kupita. Kwa hiyo zile za kale unamaanisha nini? Za kale ndo hizi. Kwa hiyo tunaposema nikaona mbingu na nchi tunamaanisha kwa Kiingereza dominion au utawala. Inaenda kwenye Kigiriki. Kwa hiyo unaposema nikaona mbingu mpya na nchi mpya haimaanishi hii nchi itaharibiwa au itatoweshwa. Unaposema nchi mpya na mbingu mpya inamaanisha huo ni utawala mpya unaokuja. Kwa hiyo huu ni Ufunuo wa Yohana mstari wa 21. Kisha sura ya 21, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Kwa hiyo hapa anamaanisha nini? Hapa anamaanisha ni ufalme wa mbinguni utakapokwisha kuanzishwa. Kwa hiyo zile mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vimepita, ikimaanisha nini? Huu ulimwengu tunaoishi. Kwa hiyo huu ulimwengu tunaoishi nao, hii ni mbingu. Mbingu inamaanisha utawala. Kwa hiyo anapokuambia nikaona mbingu mpya na nchi mpya, inamaanisha nikaona utawala mpya ambao huo utawala utakuwa chini ya nyumba ya Daudi. Itaendelea. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni. Naposema mji ule Yerusalemu mpya, hatumaanishi magorofa, tunamaanisha nyumba ya Daudi. 12,000 kutoka katika 12 kabila 12 za Israeli. Hiyo ndo Yerusalemu mpya. Nitarudi kwenye Ufunuo 7. Baada ya hayo malaika wanne wamesimama kati ya pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya wote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akapiga kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msiizuru nchi. Kwa hiyo kabla ya uharibifu wa ujaja ambao ni muda huu, kuna malaika wanne ambao ni malaika makerubi wanne wakizizuia pepo zisivume juu ya nchi. Hizi pepo ni pepo za uharibifu. Kwa hiyo sasa hivi unapoona Urusi wanatishia kwenda kwenye vita na Marekani afu wanaacha, hao ni malaika wanazuia huo uharibifu usije, kwa sababu vita ya dunia itakapokuja hakuna jiwe litabaki hapa duniani. Kwa nini vita haitokei, vita ya tatu ya dunia haitokei, au vita ya nyuklia haitokei? Kwa sababu Mungu bado hajawatia muhuri wateule wake ambao ni 12,000 kutoka 12 kabila za Israeli. Sio kila mtu. Nitaendelea. Nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri katika kila kabila ya wana wa Israeli. Kwa hiyo wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli, sio kila mtu, sio kila kanisa, wala sio yoyote yule. Na hawa 12,000 kutoka 12 kabila za Israeli, hii ndio Yerusalemu mpya. Unaona? Watu 144. Kwa hiyo Ufunuo 7:7 kuanzia mstari wa kwanza inakuonyesha idadi ya watu watakaotiwa muhuri kabla ya uharibifu utakaokuja ni 144,000. Na hii ndiyo nyumba ya Daudi, na hii ndiyo Yerusalemu mpya itakayoshuka kutoka mbinguni. Yerusalemu mpya sio majengo. Kwa hiyo hii ni waraka wa pili wa Petro sura ya 3. Anakuonyesha tena Petro kitu kinachoita Armageddon, au kwa Kiebrania tunaita Armageddon. Kwa Kiswahili tunaita vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa ni nyuklia, ambapo tumesoma kutoka Isaya 2 kuanzia 11, siku hiyo dunia itatikisika kwenye muhimili wake kama mlevi anapokuwa anatembea kwenye mteremko. Mlevi anaposhika njia anatoweka kwenye mteremko, vile anavyoyumba yumba, hivyo ndivyo dunia itakavyotikisika. Kwenye dunia chini kuna kitu kinaitwa tectonic plates. Kwa watu waliosoma geography kuna kitu kinaitwa tectonic plate. Hii dunia ambapo imekaa huko kwa chini kuna kitu kinaitwa tectonic plate. Unapoona volcano inalipuka, it means kuna ufa kwenye zile plate ambazo zinashikilia dunia. Kwa hiyo dunia, vita ya tatu ya dunia inapotokea, kulingana na wataalamu wanaposema, ikiyumba hivi zile tectonic plates zitafunguka. Kwa hiyo kitakachotokea ni nini? Volcano zitalipuka. Hizi volcano zote tunazoziita zimelala, kwa mfano hii mlima Kilimanjaro, tectonic plates zikitengeneza ufa, volcano zote ambazo tunaziita dormant au volcano zilizolala zote zitalipuka. Kwa hiyo kitu kingine kinachofuata ni kwamba lile bomu la nyuklia limetengenezwa kwa madini yanayoitwa uranium, na yale madini ya uranium yanapolipuka huwa yanakuwa kwenye kitu kinaitwa mlipuko mwendelezo, na ili huu mlipuko uendelee unatakiwa uungane na madini mengine mepesi kama oxygen. Kwa hiyo uranium inayotengeneza mabomu ya nyuklia ikilipuka na madini mengine kama hydrogen, oxygen na helium, yote vile vile yatafuatia. Kwa hiyo tunasoma sasa waraka wa Petro 3 kuanzia mstari wa 9, Bwana hakawii kutimiza ahadi zake kama wengine wanavyo kuzani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikie toba. Kwa hiyo watu wanadhani kwamba tumekuwa tukiambiwa siku ya mwisho inakuja inakuja, lakini mpaka sasa hivi miaka 2000 haijaja. Biblia inakwambia kwamba Bwana hakawii kutimiza ahadi zake kama mwanadamu akawiavyo. Kukawia kwa Bwana sio kama kukawia kwa wanadamu. Mstari wa 10 anakwambia, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Biblia inakwambia siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Ni kama siku za Nuhu. Watu watakuta wanakunywa, kutakuwa na story nzuri za Diamond Instagram, kutakuwa na story nzuri za Harmonize Instagram, utakuwa unaitwa kwenda kuchukua degree yako. Siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Mwizi anapokuja hakutaarifu kwamba wewe bwana, leo ninakuja kukuibia. Mwizi anakuja siku ambayo haukutegemea. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu na viumbe vya asili vitaunguzwa. Kwa hiyo Biblia inakwambia siku hiyo mbingu itatoweka. Biblia inapokuambia siku hiyo mbingu itatoweka, haimaanishi kwamba utaamka asubuhi utaikuta hii mbingu haipo. Hapa tunapoongelea siku hiyo ya Bwana ambayo ni siku ya Armageddon, ambayo ni vita ya tatu ya dunia. Bomu la nyuklia linapopigwa kunatokea kitu kinaitwa mushroom cloud kwa Kiingereza. Ile mushroom cloud ni kama mtu aliyechukua moshi mkubwa akauviringisha namna hii. Kwa hiyo manabii walipoona jinsi ule moshi unapopanda juu wa hili bomu linaitwa nyuklia, wakafananisha na kama mtu anaikunja mbingu. Kwa hiyo ndio maana Petro akasema mbingu itakunjwa kama karatasi, lakini haimaanishi kwamba hii mbingu kweli itakunjwa kama karatasi. Hiyo ni kitu tunaita a mushroom cloud. Tuendelee. Viumbe vyote vya asili vitaunguzwa. Ukienda kwenye Kiingereza wanakuambia element kama oksijeni, hydrogen na vitu kama helium. Ndio maana nikaanza kwa kukwambia bomu la nyuklia linatengenezwa na uranium. Ile uranium ikilipuka, tunatengeneza kitu kinaitwa mwendelezo wa mlipuko. Uranium inapolipuka inaendelea kulipuka katika kitu tunaita kwa Kiingereza chain of reaction. Kwa hiyo mtu anapolipua bomu la nyuklia moja, hilo bomu linaendelea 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 katika mwongozo wa mlipuko. Na ili mwongozo wa mlipuko uendelee, lazima ile uranium iungane na element nyingine kutengeneza huo mwendelezo wa mlipuko. Kwa hiyo Biblia inapokuambia viumbe vya asili vitaungua, ni vitu kama oksijeni. Kwa hiyo mtu akilipua bomu la nyuklia hapa, oksijeni hii nayo itaungua. Kwa hiyo kwa watu waliobaki hapa chini tunaita ground zero au chini, bomu la nyuklia linapolipuka huwa wanayokutwa chini karibu, huwa tunaita huko ground zero. Kwa hiyo hii bomu inapolipuka ukakutwa wewe huko ground zero, hata kama ule mlipuko hujakupata basi utakosa hewa. Ndio maana Biblia inakwambia viumbe vyote vya asili Vitaungua. Ukienda kwenye Kiingereza anakuambia the element will melt. Element ni nini? Kama oxygen, hydrogen, helium, vyote hivyo. Na kitu kingine, tectonic plates zinazoishikilia hii dunia zitatikisika namna hii kama mlevi na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa nyinyi kuwa watu wa tabia gani katika mienendo mtakatifu utauwa. Kwa hiyo Biblia inaendelea kukuambia vitu vyote na kazi zote za humu duniani vitafumuliwa fumuliwa kwa sababu ya ule mtikisiko na ule moto. Kwa hiyo tumeona kwenye Isaya 66:15 kwamba Mungu atakuja na moto kutoka kwenye hizo pepo za kisulisuli. Sio hivyo tu, tofauti na huyo moto kutakuwa na kitu kinaitwa nuclear war au vita ya tatu ambayo itapiganwa na nuclear.